Kwa majina naitwa Omar Haji Omar, diwani wa kata ya Makole. Leo hii tarehe 26 siku ya Alhamisi tulikuwa na ziara ya kamati ya siasa Chama cha Mapinduzi kata ya Makole, nikiwa sambamba na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na katibu wake pamoja na wajumbe wa kamati ya siasa kwa ajili ya kutembelea miradi ambayo ipo katika ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kama chama ilikuwa na wajibu wa kusimamia, na kwa sababu wao ni wasimamizi wa ilani ya Chama cha Mapinduzi waliweza kwenda kutembelea katika miradi hiyo. Katika mradi mmojawapo ambao tumeenda kutembelea ni mradi wa ujenzi wa madarasa 9 katika shule ya msingi Makole ya kiwango cha ghorofa, ambayo tunamshukuru Mheshimiwa Rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan ambaye mtekelezaji ilani na madarasa hayo ametuletea katika kata ya Makole. Lakini sambamba na hilo tuliweza kutembelea miradi ambayo ya barabara katika kata yetu ya Makole. Pia tutakuwa wachoyo wa fadhila tusipomshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan na Amiri Jeshi Mkuu na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa kutuletea mradi wa barabara upatao wa gharama karibu bilioni 2.2, ambapo barabara hizo zinaendelea katika kata yetu ya Makole. Na tuliweza kutembelea na tukaona, tukakutana na wahandisi na tumeangalia barabara ambavyo na kwa kiasi sehemu ilipofikia ni asilimia karibu 60 ambapo imefikia, bado asilimia kama 40 mradi kukamilika. Na sasa hivi wakandarasi wapo katika hatua nzuri, tumeweza kujionea na kamati ya siasa ya kata ya Makole imeweza kuona na wame appreciate nguvu ya Mheshimiwa Rais ambayo wameifanya. Lakini mradi hii itakuwa tumefanya si haki tusipomshukuru Mheshimiwa mbunge wetu Anton Peter Mavunde, mbunge wa Dodoma mjini, anafanya kazi kubwa sana. Na katika barabara hizi ambazo zipo ambazo zinaendelea kujengwa, ingine ina mfuko wa jimbo ambao yeye ndio msimamizi mkuu, ambapo ni kiongozi wetu katika kata yetu, katika jimbo letu la Dodoma. Amekuwa msaada mkubwa sana na tunafanya naye kazi vizuri kwa kushirikiana, na hakika tunaenda kuifanya Makole ionekane mpya. Lakini sambamba na hiyo tuliweza kutembelea mradi katika D Center. Hii D Center ni soko ambalo lililopo Makole. Kuna stendi pia ya daladala iendayo Chamwino Ikulu Makole. Kwa hiyo tulikuja kutembelea hapa na kuna mradi ambao unaendelea katika eneo hili wa kurekebisha miundombinu kwa ajili ya kuwarahisishia wafanyabiashara na watu wa daladala ili waweze kufanya kazi zao vizuri. Tumekuja hapa tumekagua na tumekuta eneo hili wamemwaga vifusi, na maana mradi unaendelea, wamemwaga vifusi, na kwa taarifa tu ambazo zipo tayari mkandarasi ameshalipwa wa kuweza kuleta greda kwa ajili ya kukusanya na kupiga ile rola ili waweze kutengeneza miundombinu mizuri na wafanyabiashara waweze kufurahia kile wanachokifanya.
Labda kwa hapa sasa katika hii D Center, ni lini hasa ambapo greda hilo litafika na ukarabati utaanza?
Walitakiwa wawe wamefika kuanzia wiki hii, lakini kutokana na changamoto ya mvua ambayo ilikuwa inanyesha, miundombinu isingekuwa rafiki sana, lakini sasa hivi tayari washalipwa. Kwa hiyo wakati wowote nadhani ndani ya siku mbili tatu hizi watakuwa wako eneo la tukio, na baadhi ya vifusi ambavyo vimemwagwa hapa hivi ni vichache, kwa sababu vinatakiwa vimwage vifusi takriban roli 46, na hapa tayari wamemwaga roli 24. Kwa hiyo kuna roli 22 ambazo zinatakiwa zije kuletwa hapa. Hizo roli zingine 22 wameshindwa kuzileta hapa kwa sababu ya eneo finyu. Kwa hiyo wameona wakimwaga hapa watawazuia wafanyabiashara wengine kuendelea kufanya biashara na daladala zitashindwa kufanya kazi.
Lakini pia mheshimiwa, unawaambia nini vijana wa Makole kuhusiana na miradi ambayo inaendelea, kuhusiana na fursa mbalimbali ambazo zinakuwa zinajitokeza kwa upande wa ajira, kwa sababu wengi wanalalamika kwamba ajira ni ngumu?
Cha kuambia vijana wangu wa kata ya Makole, inapotokea fursa kama hizi kuja katika kata yetu ya Makole, wanatakiwa wao wawe kipaumbele. Na mimi kama kiongozi wao, mara nyingi sana miradi inapotokea Fursa za namna hizi zinapotokea, nimekuwa nikiwapa kipaumbele, nikisema kwamba kipaumbele cha kwanza kuhakikisha wa vijana wangu wa sehemu husika wananufaika na miradi hiyo. Kwa hiyo cha kuwasihi, nilikuwa nawaomba sana, inapotokea miradi hii basi waweze wawe kipaumbele, na endapo wanapofuatilia huko watakwama, basi mimi diwani wao nipo, wanaweza wakanambia kama kuna sehemu naweza nikasaidia, naweza nikasaidia.
Wa kwanza tumetembelea ujenzi wa madarasa 9 yanayofanywa kwenye shule ya msingi iliyopo kata ya Makole kwa kiwango cha ghorofa. Tumekwenda tumecheki, tumeweza kuelezwa mradi ule mpaka sasa hivi fedha za awali za ujenzi ule ni milioni 250, lakini mpaka hadi mradi kukamilika ni milioni kama 420 hivi. Kwa hiyo kuna barabara hii inayotoka shule ya msingi Makole kupitia Usomarini, halafu tena kuna nyingine inatoka hii ya mahakama mpaka hadi kuelekea Dar es Salaam Road, na nyingine ile ya kutoka CB kushuka kuja kwa mzee nani huku chini kabisa kama nataka kuelekea nani klabu la Azizi, na kuna nyingine pia ile ya klabu la Azizi ambayo bado hawajaanza, mkandarasi amesema kwamba ataanza wakati wowote. Na barabara hizi kwa mujibu wa maelezo ya injinia ni kwamba inakwenda yani itafanywa kwa muda wa siku wa miezi 6. Baada ya hapo hatimaye barabara itakuwa imekamilika kwa kiwango cha lami. Kata ya Makole itakuwa imekuwa iko vizuri. Halafu hatimaye pia wameweza kutuhakikishia kwamba wanakwenda kuchonga barabara zilizopo mtaa wa Chadulu kama kilomita 15 pamoja na mtaa wa National kwa ajili ya kuzitengeneza kwa kiwango cha nani cha changarawe baada ya kuzichonga. Baada ya hapo tulivyomaliza, tumekuja kutembelea pia D Center iliyoko kata ya Makole. D Center hii tumekuja kuona ambapo kuna kituo cha daladala, halafu na vibanda pia vya wafanyabiashara. Halafu pia tumekuta kwamba kuna kifusi kimemwaga, wamemwaga kifusi kwa ajili ya miundombinu, na hatimaye mheshimiwa diwani ameweza kutueleza kwamba kuna nyumba kadhaa ambazo kimsingi zinatakiwa zilipwe fidia ili kusudi kuweza kupisha upanuzi wa soko letu hili na hatimaye wananchi waweze kufanya biashara. Na umwagaji wa kifusi hiki, mheshimiwa diwani ametuambia kwamba kuna milioni 26 kutoka manispaa zimeweza kuja kwa ajili ya kufanya huu mradi wa miundombinu kwenye soko letu hili la Makole. Kwa hiyo baada ya kupata hayo maelezo, hatimaye tumeweza kujiridhisha na tunaishukuru sana serikali yetu ya mama yetu kipenzi Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania, kwa kutuona kwenye kata yetu hii ya Makole kwa ajili ya miundombinu na maendeleo mbalimbali ambayo yanafanywa na serikali yake. Pia sambamba na hilo tunamshukuru pia Mheshimiwa diwani, Mheshimiwa mbunge Anthony Peter Mavunde, kwa sababu hata miradi hii tuliyotembelea ya ujenzi wa hizo barabara kwamba fedha zingine zinahusika kutoka kwenye mfuko wake wa jimbo. Kwa maana hiyo tunatoa shukurani sana, ambapo pia na mheshimiwa diwani, maana yote haya yanakamilika kulingana na yeye anavyoweza kuwasilisha changamoto mbalimbali ambazo wanazo wananchi wa kata ya Makole, na hatimaye vinaenda kufanyiwa kazi na hatimaye maendeleo kama haya tunaweza kuyaona.
Majina naitwa Mwalimu Anet Frederick Hungu, ni afisa kata ya Makole, nasimamia shule tano zilizoko kwenye kata ya Makole za serikali na private. Na katika miongoni mwa shule zangu moja ni Makole shule ya msingi. Tunashukuru leo tumepata wageni kuja kukagua mradi wa ujenzi wa madarasa ambayo ni muundo wa ghorofa ambayo serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan tumeweza kupata fedha kutoka katika EFR ambao wameweza kupatia milioni 250. Katika hizo milioni 250 kulikuwa na mgawanyo kwamba Kutakuwa na ofisi za walimu, vyoo, lakini pia katika hiyo milioni 250 kuna milioni 180 ambayo ni kwa ajili ya kujenga hayo madarasa. Yalikuwa mwanzo yalikuwa madarasa 9, lakini kutokana na eneo kwamba eneo ni dogo tukashauriwa kwamba tujenge gorofa. Tunashukuru sana ziara hii, wameweza kujionea kwamba tu katika tumeshamwaga jamvi, sasa hivi wanapandisha ukuta na tunaendelea vizuri sana katika ujenzi wa hayo madarasa. Sisi tunashukuru sana serikali yetu kwa jinsi ambavyo inajali sana elimu, na katika kujali elimu na sisi tumedondokewa Makole shule ya msingi. Kwa hayo madarasa ni madarasa ya mfano, na kwa sasa hivi tunaendelea na ujenzi na tunategemea kabisa kwamba kwa sababu hiyo milioni 180 haitatosha, tunategemea kwamba serikali itatuongezea fedha nyingine na baada ya hapo tutakwenda kumalizia. Kitu ambacho tunajivunia kwa serikali yetu ni kwamba ni serikali makini ambayo imejipanga kabisa kusimamia sera zake, na kwa namna tofauti tofauti tumeona kabisa miradi mingi ikifanyika katika nchi yetu, na tunaamini kabisa huu mradi wetu wa ujenzi ukikamilika, watoto wetu watasoma vizuri, watoto wa Makole watasoma vizuri katika mazingira salama. Tunasema asante pia kwa ajili ya mbunge wetu ambaye siku zote anatupigania katika jimbo letu la Dodoma mjini, na amehusika sana pia katika kutupigania kuomba hizi fedha, na akishirikiana pia na diwani wetu Mheshimiwa Omar Omar, diwani wa kata ya Makole. Tunashukuru sana kwa jinsi ambavyo wanatupigania wananchi wake.
Jina naitwa Omar Mpoyosi, ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi kata ya Makole. Leo kamati ya siasa tumefanya ziara miaka 46 ya Chama cha Mapinduzi. Tumetembelea mradi wa shule ambao unajengwa ghorofa, shule ya msingi ya Makole, miradi ya barabara ambayo inajengwa kwa kiwango cha lami, lakini pia na D Center ya Makole. Tunaona kwamba D Center ya Makole inaenda kuinua uchumi wa vijana kwa sababu hapa tunaona kwamba vijana watapata vizimba vya biashara, vijana wa ndani ya Makole na nje ya Makole watapata vizimba vya biashara, kwa hiyo watainua kipato chao. Lakini kuhusu swala la msingi la shule ya msingi ya Makole, tumeona Dodoma mjini hakuna shule yoyote ya msingi ambayo imejengwa kwa kiwango cha ghorofa. Kwa hiyo hii ni shule ya kwanza ambayo imejengwa kwa kiwango cha ghorofa. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, tunamshukuru Mheshimiwa mbunge pamoja na diwani wetu kwa kuweka kipaumbele cha elimu.